Mambo vipi? Bado nimekita kambi katika jiji la Yaounde nchini Cameroon kufuatilia makala ya mwaka huu ya mashindano ya ubingwa wa voliboli upande wa kinadada barani Afrika. Timu 12 bora barani Afrika zinapambana. Muda mchache unaokuja, timu ya taifa ambayo ni Malkia Strikers itakuwa inaingia uwanjani kukabana koo na taifa la Rwanda. Kwa haraka haraka, Romeo Lavia anakaribia kujiunga na klabu ya Chelsea, anafanyiwa vipimo kabla ya kutambulishwa. Pauni milioni 53 amekubali kulipa na kuna nyongeza pauni milioni 5, kwa hiyo ni pauni milioni 58. Na pia klabu yake ya zamani Man City huenda ikapata mgao wa asilimia 20 baada ya uhamisho huu kukamilika. Michael Olise pia inaonekana huenda akatua darajani. Casadei tayari ameshasajiliwa kwa mkopo na klabu ya Leicester City. Na pia tukizungumzia Arsenal, wamemtambulisha rasmi kipa wa Uhispania David Raya, alikamilisha usajili hiyo jana kujiunga nao ili kutoa ushindani kwa kipa nambari 1 Aaron Ramsdale. Katika taifa la Arabuni ni kwamba kipa wa Brazil Alisson Becker amekataa kutua Al Nassr, klabu ambayo imekuwa ikimwinda hivi sasa. Inasemekana walikuwa wanataka kumsajili Mohamed Salah na windwa pia Saudia na klabu ya Al Ittihad. Haijabainika kama ataondoka ama atasalia Anfield msimu huu. Tayari ameshaanza msimu hivi sasa. Na pia Neymar alitambulishwa rasmi hiyo jana katika klabu ya Al Hilal. Atalipwa mshahara mara 6 zaidi kuliko hela ambazo alikuwa akipokea katika klabu ya Paris Saint-Germain. Inaaminika kwamba katika mkataba wa miaka miwili hadi mwaka 2025 atakuwa akipokea dola milioni 300. Kwa hiyo ni hela ambayo itamsaidia kwa miaka miwili, kisha baada ya hapo huenda akamwachilia akajiunga na timu yake ya zamani klabu ya Barcelona. Klabu ya AS Roma nchini Italia imekamilisha usajili wa kiungo wa Argentina Leandro Paredes kutoka klabu ya PSG. Vile vile wanamtaka mshambuliaji wa Atalanta ambaye ni Duvan Zapata, huenda wakamsajili hivi karibuni. Al Nassr pia inamtaka kipa wa timu ya taifa Morocco alishamiri sana katika makala iliyopita ya kombe la dunia taifa la Qatar, Yassine Bono ambaye hivi sasa anachezea klabu ya Sevilla nchini Uhispania. Winga wa Morocco vile vile Hakim Ziyech anakaribia kujiunga na klabu ya Galatasaray. Mabingwa hao wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki wamemuulizia ili kumsajili, lakini kuna hali ya hatihati. Kumbuka huyu alikuwa ajiunge na PSG lakini uhamisho ukatibuka. Vile vile alikuwa aende Saudia, lakini pia ikasemekana vipimo vilikataa. Kwa hiyo inasubiriwa kuonekana kama atafaulu kujiunga na Galatasaray ama itakuwa vipi. West Ham United baada ya kujiondoa katika usajili wa mlinzi wa Uingereza Harry Maguire, inaaminika kwamba wanamtaka mlinzi wa zamani wa klabu ya Arsenal ambaye ni Kostas Mavropanos, huenda wakamsajili. Vile vile wamemuulizia Jonathan Tah ambaye ni mchezaji mlinzi wa Ujerumani anayechezea klabu ya Bayer Leverkusen katika Bundesliga hivi sasa. Mabingwa wa EPL Manchester City wangali wanamuinda kiungo wa Brazil Lucas Paqueta kutoka klabu ya West Ham United, huenda wakamsajili kuziba pengo ambalo litaachwa na kiungo Mbelgiji Kevin De Bruyne ambaye anauguza jeraha la hamstring hivi sasa. Inaaminika litamweka nje kwa takriban miezi 4. Alikuwa moto wa kuotea mbali msimu uliopita kufunga mabao 10 na kutoa assist 31 katika mechi ambazo alicheza na pia kuwasaidia kushinda mataji matatu, kombe la FA, kombe la EPL na kubwa zaidi klabu bingwa barani Ulaya. Vile vile bado wanamwinda winga wa Ubelgiji ambaye ni Jeremy Doku. Mwisho wa fununu hii leo.